Ndugu waandishi wa habari, hapa tulipo ni soko la Kariakoo. Soko hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 28 na mtakumbuka awali liliungua na Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 28, na hivi tunavyozungumza soko letu liko zaidi ya asilimia 92. Hivi muda huu unapozungumza, ndugu zangu, majina ya wale wafanyabiashara wa awali tayari yanahakikiwa kwa mara ya tatu ili sasa tuweze kuyaingiza katika mfumo baada ya kuwasiliana na wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Jambo la pili, mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ya kuifungua zaidi Kariakoo, watu waliotekeleza kwa vitendo na kukimbia tena zaidi, moja ni halmashauri ya jiji la Ilala, lakini mbili ni National Housing. National Housing, ndugu zangu waandishi wa habari, wamefanya kitu gani? Ukigeuka kulia na kushoto mtakuta kuna majengo yameandikwa NHC. Majengo haya, na ukiangalia maeneo mengine, yameshaanza kudondoshwa. Kilichofanyika, management ya wizara husika na shirika hili la nyumba Tanzania wanajenga kwa ubia na wafanyabiashara au wadau ili kubadilisha sura na taswira ya jiji la Kariakoo. Kwa hiyo mkiangalia mtaona kuna majengo mengi yameshabomolewa kwa sababu juu yatakwenda zaidi ya ghorofa 10, ndani kukiwa kuna maduka, kukiwa kuna warehouses na kukiwa kuna apartments ambazo zitaruhusu sasa baadhi ya wafanyabiashara wetu kutoka kwenye nchi zingine kuja kufanya au kuja kulala au kuweka mizigo yao. Jambo la tatu, mtakumbuka kwamba sasa mabasi yanafanya safari zake kwenda mikoani masaa 24, yanakuja na watu kutoka nchi zingine na kutoka kwenye mikoa mingine Dar es Salaam. Swali lilokuwa limebaki, je, abiria watakaposhuka Dar es Salaam wanaelekea wapi? Hasa wale ambao lengo lao ni kuja kufunga mizigo Kariakoo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kwa kuwa ruti za mabasi ziko masaa 24, ruti za treni ziko masaa 24, ruti za ndege ziko masaa 24, ni muhimu senta ya kibiashara Kariakoo ikawa wazi masaa 24 ili kuruhusu ufanisi wa kibiashara kwa watu wote ambao wanakuja kufanya biashara hapa. Na kwa mantiki hiyo hiyo nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management ya wilaya ya Ilala, yupo mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, kuhakikisha tunaweka taa zaidi katika maeneo yote ambayo hayana taa. Lakini mbili, kuhakikisha tunafunga mifumo ya kielektroniki ambayo inaweza kutusaidia kuweza kubaini masuala yote ya kihalifu. Maana yake tutumie IT kuifunga katika soko letu la Kariakoo. Mimi miezi michache iliyopita nilikuwa kwenye mji mmojawapo huko duniani. Mwenzangu mmoja alikuwa ameshika mkoba, ule mkoba ukaibiwa, lakini baada ya masaa 7 alipigiwa simu kwamba aliyechukua amepatikana na akaenda mahali fulani huko polisi. Sasa sisi tujiulize swali, mkoba wetu ukipotea Kariakoo ndani ya masaa 7 utaonekana ama utaonekana? Kwa leo huo mkoba utaonekana. Kwa nini hautaonekana? Kwa sababu ya mifumo ambayo bado hatujaiweka inayoweza kumuona adui kwa muda wote. Lakini jambo la nne, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu tumewekeza zaidi kwenye ishu inayoitwa amani. Leo ukiangalia kiwango cha amani katika mkoa wetu ni kikubwa sana. Hatusemi hakuna kibaka, ni kawaida hata kwa tajiri kumwogopa kibaka. Sio kwamba kibaka atakuwa tajiri, hapana, lakini kwa sababu kibaka ni mharibifu, anaweza akamkata mkono tajiri tu kwa sababu anataka 50,000. Ndio maana lazima kibaka naye tumdhibiti, kwa sababu naye ni sumu inayoweza kutunyemelea kuharibu mnyororo wa kibiashara katika masoko yetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi pamoja na wenzangu kutii yale maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Soko hili Mheshimiwa Rais anajiandaa kuja kulizindua anytime kutoka sasa, na kitu ambacho niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wa Kariakoo kuzifungua njia ili soko letu liweze kuingilika. Ukiangalia kwenye makontena haya kwenda kwenye maturubai hapa, hii ni barabara, ni njia kuingia kwenye hili soko. Ukiangalia pale mwishoni ni njia. Kwa hiyo tukifanya biashara Zetu kwa kuziba barabara, pale ndipo utakuta kunakuwa kuna ugomvi kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au wa biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna uongozi hapa ule wa machinga, basi ni muhimu kuanza kupeana nyakati na muda ili tuanze kujipanga vizuri. Mwisho Mheshimiwa Rais anapokuja kufungua soko letu, basi liwe ni soko lenye sura, soko ambalo lina mtazamo mzuri.
Tulikaa na wamiliki wa majengo pamoja na ndugu zetu wa TRA. Tulipeleka ombi lako na agizo lako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kushirikiana nao katika kufunga taa. Wengi wa wenye majengo wamefurahishwa na ombi hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wako tayari kushirikiana na mkurugenzi wa jiji kuhakikisha wanafunga taa badala ya kuhitaji nguzo, then hawatahitaji sasa nguzo, kwa maana taa zitafungwa kwenye majengo yao kwa ajili ya kumulika maeneo yote ya barabara. Lakini ndugu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, uliagiza swala la ulinzi na usalama. Kamati ya usalama kwa kushirikiana na jeshi la polisi na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tuliunda kamati ndogo la kupitia na kutoa ushauri. Tumeshakubaliana na jeshi la polisi, wametoa ofisi ambapo pia itakuwa ni control point ya kamera ambazo zitafungwa eneo hili la Kariakoo, na wenye majengo wamepokea pia ombi lako hilo kwa mikono miwili na wako tayari pia kukutana na wewe siku ambayo utakayopanga ili kuhakikisha Kariakoo yako inafanya kazi masaa yote 24. Na sisi kama jiji la Dar es Salaam tunaamini Kariakoo ikifanya kazi masaa yote, serikali itapata mapato ya kutosha, lakini watu wetu watapata ajira. Wako wenye maduka wataajiri vijana kwa ajili ya kuuza usiku, lakini wako wachuuzi au wanaochukua mizigo nao watapata jukumu la kufunga mizigo ya usiku. Wako wenye maduka wauzaji pia watapata nafasi ya kuuza usiku. Wako bodaboda watapata nafasi ya kuja Kariakoo usiku. Hivyo wengi wamepokea agizo lako kwa mikono miwili.